بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439، katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulikuwa tuendelea na babu fadl at-tauhid wama yukaffiru min adh-dhunub, mlango ambao ametaja dalili za kuonyesha fadhila ya tauhid na namna ya kuwa tauhid ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake. Na leo insha Allah taala tajaribu kumalizia dalili ya mwisho aliyotaja hapa katika mlango huu aliposema walitirmidhi wa hasanahu عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. أنس رضي الله عنه هو أنس بن مالك ابن النضر الأنصاري والخزرجي، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك رضي الله عنه ni katika Ansar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Makka kwenda Madina, mama yake Anas akampeleka Anas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amtumikie. Akawa yeye ndiye anayemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni manqaba adhima, kuwa kila anapotajwa hutajwa na sifa hii nzuri, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ndiye anayemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadamahu 10 sinin, kwa miaka 10 amtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mama yake Anas siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, khadimuka Anas, huyu kijana anayekutumikia Anas, muombe dua. Akijua yule mama na kumtakia khairi mtoto wake kuwa dua ya Mtume sallam hairudi. Qala Allahumma akthir malahu. Mtume sallam akasema, ya Rabbi, mfanye Anas awe na mali nyingi sana, wa waladahu, na watoto wengi. Anas kabla ya kufariki amezika zaidi ya watoto 100 katika watoto wake tu aliowazaa kabla ya kufariki yeye.
Bali katika siku moja iliyotokea taun ndani ya Madina, katika siku tatu amezika watoto wake zaidi ya 80. Kwenye siku tatu akafiliwa na watoto zaidi ya 80 kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu aona ni kero kuwa na watoto wengi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiona ni neema, akamuombea Anas. Wangapi katika watu leo walalamika, bali wengine la ajabu wake zao ndio walalamika kuwa mume wangu hataki watoto, sema watoto wawili tosha. Na wengine waume kuzungumza, lakini ukashangaa. Mmoja si mbali ana watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Anaambia mimi nishachoka na hawa watoto, wanisumbua kweli kweli, watosha. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombea Anas Allah akithirisha watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku Anas watoto wengi kuliko vile wewe unavyofikiria. Nasoma katika tarehe, ikiwa mtu amezika zaidi ya watoto 100 katika uhai wake, ana wangapi wao? Wengi tu. Na ikiwa katika siku tatu mtu aweza kuzika zaidi ya watoto 80 katika watoto wake aliowazaa kwenye taun, walikuwa watu wafa kwa wingi, wakaenda akawazika tena, wa adkhilhu aljanna, na umuingize peponi. Fallahu akbar. Yani fadhila ya Anas ni kubwa mno. Kilichobakia ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mawili ambayo ya duniani watu wameyaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia katika dunia akapata mali nyingi na akampa watoto wengi, watoto wengi sana, na kinachongojewa ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mata sanata 92 wa qila sanata 93 وقد جاوز المئة. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikufa mwaka wa 92 au 93 akiwa amepita miaka 100. Umri Allah amempa. Kwa huyo ndio Anas mpokezi wa hadithi. وللترمذي وحسنه، أي وروى الترمذي في سننه الحديث المذكور وحسنه وحسن إسناده. الإمام الترمذي amepokea hii hadithi na akaihasinisha isnadi yake. Isnadi yake ni sahih. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى، نين حديث قدسي. الله سبحانه وتعالى سمع يا ابن آدم، ewe mwanadamu، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، قرابي بضم القاف وقيل بكسرها قرابي، والضم أشهر، مشهور زيد قراب، وهو ملؤها أو ما يقارب ملئها. Ijaye hii ardhi. Na wengi katika watu wakisikia mfano uje na madhambi mfano wa hii ardhi umeijaza au wakaribia kuijaza, huwa yuwafikiria kile anachokiona na macho yake katika ardhi. La wallah, ni ardhi yote, dunia mzima umejaza madhambi, ukubwa wake dunia mzima hii ijazwe madhambi matupu. Allah subhanahu wa ta'ala sema lau kama utanijia mimi ukarejea kwangu ukiwa na madhambi mfano wa hii ardhi umejaza au wakaribia kujaza hii ardhi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, ay thumma mutta hala kaunika saliman min ash-shirki, kisha ukafariki siku ya kuondoka duniani ukiwa umesalimika kutokamana na shirka. وهذا شرط في الوعد بحصول المغفرة، ili ndio sharti limewekwa ili upate maghfira. Sharti Siku unapoondoka duniani uondoke ukiwa hauna chembe yoyote ya shirk, umshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala sema la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wake maghfira, nitakusamehe. Na hii yaonyesha fadhila kubwa mno ya mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kweli hivi amali ambayo ajiri yake ni kama hii, si ndio zaidi yatakikana mwanadamu akimbilie katika kuijua ili ajipambe nayo? Kuwa amal hii ya tauhid ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ataituka biqurabiha maghfira. Maghfira, الغفر لغة الستر. الغفر katika lugha ni kustiri. Wa shar'an tajawuzu Allah an khataya wa dhunubi ibadi, ni kule kusamehe wa Allah subhanahu wa ta'ala madhambi ya waja wake. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أنه يخاطب عباده ويبين لهم سعة فضله ورحمته. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atupa habari kuhusu Mola wake Allah Azza wa Jalla, azungumza na waja wake na kuwaambia na kuwabainishia ukunjufu wa fadhila zake na rehma zake. Wa annahu yaghfiru adh-dhunuba mahma kathurat ma damat duna shirk, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwasamehe madhambi vile atakavyokuwa mengi maadamu sikumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الحديث مثل قوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya yule anayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atatubia kabla ya kufa kwake, Allah yusamehe madhambi yote. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hata mtu akifanya shirk, maadamu yuko hai, ana nafasi bado ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kwa hiyo wakiwacha ile dhambi ya shirk na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Lakini anayekufa na shirki akaondoka duniani akiwa ni mushrik, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, huyu ndio amekwenda milele katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه دليلا على كثرة ثواب التوحيد وأنه يكفر الذنوب مهما كثرت. Munasaba wa kuwekwa hii hadithi katika mlango huu ni kuwa ndani yake kuna dalili ya fadhila nyingi na thawabu nyingi za tauhid, na kuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake vile atakavyokuwa mingi. Qala ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa fawaid au faida zinazopatikana katika hadithi hii, awalan fadlu at-tauhid wa kathratu thawabihi, fadla ya tauhid na thawabu zake nyingi nyingi sana. Thania, sa'atu fadli llahi wa judihi wa rahmatihi wa afwihi. Pia hapa tunaona ukunjufu wa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake na rehma zake na msamaha aliyokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe Kwa yule atakayerudi kwake. Bali akizungumza namna anavyosamehe madhambi, Allah yaqul wa inni laghaffarun, sighat mubalagha, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mwingi wa maghfira Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule atakayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا الرد على الخوارج الذين يكفرون مرتكب الكبيرة التي هي دون الشرك. Hii hadithi ya warudi khawarij. Khawarij wao katika mazungumzo yao ni kukata watu tamaa, kinyume na murji'a. Murji'a wao ni kuambia watu fanya utakavyofanya wewe, usiswali, usifunge, usihiji, usitoe zaka, usifanye lolote, maadamu wasema la ilaha illallah wewe ingia peponi. Hawa wamekabiliana na hawa Khawarij wao, hata hawa asri wakizungumza huwa na mazungumzo, nafikiri mshawahi kusikia kama kusema wewe unataka kuingia peponi kwa kuswali swali tu, nani ankwambia kuna pepo ya kuswali? Yani akukatisha tamaa vile utakaofanya ibada. Wewe wafunga tu, toa zaka, wenda haji, ndio ona ushakuwa mtu wa peponi. Nani ankwambia? Watu watakikana wauawe, wamwage damu yao kwa ajili ya hii dini, watu wafanye kadha, watu wafanye, yani mazungumzo yao yote ni kukatisha watu tamaa. Sasa ndio utamwona mtu ambaye amekata tamaa kabisa katika maisha ya dunia kabla ya akhira zaidi nani? Khariji. Khariji hana raha katika maisha yake. Aisha jiona yeye mtu wa wapi? Wa motoni tu, aendi kwingine. Ndio maana wakaitwa alwaidiyya, sababu daima wao wazungumzia nusus za nini? Za waid, wakawakatisha watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao wasema kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa, kama kwa mfano amezini, ameiba, ameua, wasema huyu hasamewi, huyu motoni moja kwa moja na atoki tena kwa kiingia. Sasa hii hadithi ya warudi, sasa hadithi iko wazi, law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Rabi'an, إثبات الكلام لله عز وجل على ما يليق بجلاله. Katika hii hadithi kuthibitishwa kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana sifa ya kuzungumza kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema qala Allah ta'ala, na sifa hii yalingana na utukufu wake. Na wapo katika watu wa bid'a ambao wamekanusha hii sifa na kusema kuwa Allah hazungumzi, kwa sababu wasema ikiwa tutathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, itabidi tuthibitishe kuwa ana meno, ana ulimi, ana mafizi, ana kadha, ana kadha. Sasa kulingana na akili yetu hii twakataa, kulingana na akili yao sema tukataa. Tayib, je, kuna vitu ambavyo imethubutu katika Quran vitazungumza havina meno wala mdomo wala chochote? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuziumba mbingu na ardhi akasema qala tiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Mbingu na ardhi zikasema tumekuja tukiwa watiifu kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Taibi, iko wapi meno ya mbingu na ardhi na ulimi na mafizi mnayoyataja nyinyi? Bali Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu hisabu itakavyokuwa siku ya kiyama, atakuwa mwanadamu kila anachoambiwa yakanusha, mimi sijafanya, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah atafunga midomo, alyawma nakhtimu ala afwahi wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tayib, mikono iko wapi mdomo wake? Na itazungumza siku ya kiyama. Bali ngozi itazungumza, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itazungumza kwa ushahidi wa Quran. Utakwenda wapi na hizi dalili zote ambazo ziko wazi? Ndio mmoja katika salaf Aambiwa na mmoja katika mubtadi'a wanaopinga hii sifa, amwambia utajibu nini wewe kesho siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah atakapokuuliza kwa ushahidi gani umethibitisha kuwa mimi nina sifa ya kuzungumza wewe, utajibu nini ukiulizwa hivyo? Asema siku hiyo Allah akiniuliza nitamwambia na sasa kwani wafanya nini? Sasa hivi pia wazungumza na mimi na kusikia. Kwa sababu swali laulizwa vipi? Wewe wasema kuwa Allah ataniuliza, ikiwa hazungumzi ataniuliza vipi? Aniuliza mimi kuwa umepata wapi dalili ya kuthibitisha? Sina haja ya dalili, nitamwambia pale pale kuwa ya Rabbi, sasa hivi si wazungumza, ndio maana mimi nilithibitisha kuwa wewe wazungumza. Na kuna adilla nyingi za Quran na Sunna na kiakili pia. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kukitia aibu kile kindama walichokiabudu Banu Israili akasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Ni aibu kuwa hazungumzi, bali katika wanadamu asiyezungumza achukuliwa kuwa na nini? Ana ulema. Mtu ambaye azungumze aitwa ni bubu, huyo ana ulema wa kuwa ni bubu. Na mtu kuwa bubu ni ukamilifu ama ni upungufu? Ni upungufu. Kuwa huyu ni bubu. Vipi hii sifa ambayo wewe waiona ni upungufu watakumnasibishia nayo Allah subhanahu wa ta'ala? Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Khamisan, bayanun limaana la ilaha illa Allah. Katika hii hadithi tubainishiwa maana la ilaha illa Allah wa annahu tarku ash-shirki qalilihi wa kathirihi, nao ni kuiwacha shirki iwe ni chache au ni nyingi, kuachana na shirki kabisa. Wala yakfi qawluha bil-lisan, wala haitoshelezi mtu kutamka la ilaha illa Allah kwa ulimi na huku vitendo vyake viko kinyume na la ilaha illa Allah. Kumalizia, ithbatu al-ba'th wal-hisabi wal-jaza. Hapa mnakuthibitisha watu kufufuliwa siku ya kiyama na kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa kulingana na amali zao. Kila mmoja kati yetu sisi atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, hakuna yeyote kati yenu nyinyi yoyote isipokuwa atazungumza moja kwa moja yeye na Mola wake peke yao wawili. Laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mtu mkalimani katikati, lugha yako eleweka, usijali. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر تلقاء وجهه فلا يرى إلا النار، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Ukitizama kulia huoni isipokuwa ulichokitanguliza katika amali, kushoto kadhalika, ukiangalia mbele huoni isipokuwa moto wa jahannam. Fattaqun nar, Mtume sallallahu alayhi wasallam jikingeni na moto, walau bishiqqi tamra, hata kwa kutoa sadaka ya ubavu wa tende. Chochote kile unachoweza kufanya, hata kikao kidogo, usikidharau. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, chochote kile. Kuna watu wazungumza lugha ya kibri, fanya bwana jambo la khair, akhiri nyingi, wallahi utakuja kutamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama una hasana moja tu ya ziada juu ya kile ulichokuwa nacho, hutoipata kesho siku ya kiyama, sababu hakuna tena amali. Ni hapa watu wasidharau, hata kutabasamu kwa uso wa ndugu yako Muislamu usidharau. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Yani kiasi hiki usidharau, hata kutabasamu kwenye uso wa ndugu yako Muislamu usidharau, kwa sababu ndiyo sababu ya kukulinda wewe na nini, na moto wa jahannam. Kesho kuna kufufuliwa, kuna hisabu nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haiwachi dogo wala kubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah.
Wal jazaa, na kuna malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wal 'iyad billah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.